Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Ijumaa Mubarak kwako wewe mtazamaji wangu mpendwa kabisa wa PMTV. Ni siku nyingine tena na michezo tumekutana kuzungumza kombe la dunia World Cup Moments 2026. Huu ndio wakati wake. Itakuwa ni episode ya pili tukizungumza michezo, tukizungumza zile mechi ambazo zinafanya watu tukeshe mpaka alfajiri kuangalia nani anaondoka na ushindi kwenye mechi.
Unakesha?
What?
Unakesha?
Na kesho ndio?
Usiona kesha kama wengine afu unausingizia mpira.
Ah, hapana, hapana.
Maana tunajuana kama shati yetu ya mtumba Justa. Haya, endelea.
Hamna, mi nakesha bwana.
Basi sawa kama unakesha. Maana kombe la dunia sasa hivi ndio kama ndo kichaka tena.
Kichaka, unaona nuna uko wapi? Niko naangalia mpira.
Na unapigiwa simu bwana, ulikuwa uko wapi? Mambo ya uchovu tena, nilikuwa nimelala jana.
Au ndo na bwana ndo nalala sasa hivi bwana. Haya, tutashuhudia mengi sana mpaka World Cup inaisha kwa msimu huu, lakini fahamu tu kupitia pmbet.co.tz, hiyo ni website ambayo unaweza kwenda kuitembelea, kubashiri, kutengeneza mkeka wako na unakuwa na nafasi ya kujishindia Toyota IST.
Kabisa kabisa.
Fahamu hivi sasa kwenye msimu huu zipo Toyota IST 6 ambazo zinatolewa. Ya kwanza leo hii inaenda kutoka kwenda kwa mshindi ambaye tayari yeye alishaondoka na Toyota IST ya kwanza. Kwa hiyo chap chap zinazofuatia hakikisha nao unakuwa na nafasi ya kujishindia hizi Toyota IST 5 ambazo zimesalia kupitia pmbet.co.tz au kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kama kawaida itakuwa ni timu kubwa sana kuhakikisha tunaenda kufeed vile vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye kombe la dunia, na nitaongozwa na mimi Justa Julius. Leo hii nitakuwa na Abdullah Mshindo Mkenge pamoja na Juma Shaban Soda ya Bemba.
Kwa dama.
Naam.
Mko vyema lakini
Mungu ni mwema.
Alhamdulillah, mashallah. Mependeza
Mungu ni mwema.
kabisa.
Asante. Haya, Jumatatu tuliishia kuzungumza, ilikuwa ni siku ya Jumatano eh?
Jumatano.
Yes, siku ya Jumatano tulizungumza mechi ambazo zilikuwa zinatamatika, zinatamatisha ile raundi ya kwanza. Tukatabiri zilikuwa zimesalia mechi 4 ikiwemo mechi ya Portugal pamoja na DR Congo, lakini tunaenda kuanzia hapo sasa kwa siku ya leo. Mechi ile iliisha kwa sare ya goli 1-1. Portugal na DR Congo wakalazimishana kwa sare, lakini mechi nyingine ilikuwa ni England.
Portugal amelazimishwa sare. Portugal amelazimishwa sare.
Portugal wamelazimisha sare.
Tukisema umelazimishana, azifu uzani ulikuwa uko sawa.
Asa sina wenyewe Kongo walikuwa wanatafuta ushindi.
Wewe muona Kongo ilivyokaa? Walipisa nyuma mpira kaka. Wewe unasema tunatafuta ushindi, mnakaa watu 9 nyuma ya mpira.
Sasa
Wao ndio wamewalazimisha wa Portugal.
wamewalazimisha Portugal.
Yes.
Sawa sawa. England na Croatia pia, hii ni mechi pia ambayo tulipata nafasi ya kuishuhudia na iliisha kwa magoli 4-2, England ikiondoka na ushindi. Lakini mechi nyingine ni Ghana dhidi ya Panama, Ghana ikaondoka na ushindi wa goli 1-0, na mechi nyingine ilikuwa ni Uzbekistan pamoja na Colombia, Colombia ikaondoka na ushindi wa goli 3-1. Twende hapo kwenye review fupi ya mechi hizi hapa. Mechi ipi ambayo Mkenge wewe uliitazama zaidi na macho yako ilikuvutia zaidi kwenye dakika 90 nzima?
Of course nimetazama mechi zote, lakini mechi ambayo nimeitazama vizuri zaidi ilikuwa ni mechi ya Wakongomani dhidi ya Wareno. Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo kwenye makaratasi ni ilionekana kama vile Ureno ana mechi ambayo wataenda kuchukua tu matokeo. Lakini tusidanganyane Justa. Nguvu kubwa unaiona sasa hivi katika mashindano haya ambayo ipo kwa vilabu, kwa timu zetu za taifa za Afrika 10 ambazo zinashiriki mashindano, Ni kuwepo na idadi kubwa ya wachezaji ambao wamezaliwa na wamekulia Ulaya, kwa sababu kwao haiwafanyi wanakuwa kama washamba. Unajua ziko stori nyingi sana ambazo zimewahi kutokea huko nyuma. Hata sisi pia timu yetu ya taifa tuliwahi kwenda kucheza mechi, watu wanawashangaa mastaa. Yaani unaambiwa bwana, mechi leo Tanzania na Senegal, wewe ndo beki ya Messi Yusufu, waziri wa ulinzi Senegali pale striker Mamadou Niang B50, B52. Hamisi Yusufu umezaliwa kwenu Mwanza huko, katoka Mwanza ukaja Dar es Salaam ukapiga piga Temeke hapo ukapata kijumba chako na nini ukacheza cheza. Leo umetokea front. Unakuja kucheza na mtu kama Mamadou Niang amezaliwa na amekulia Ufaransa, ana hiyo exposure. Amecheza vilabu vikubwa, anafahamu au tunaocheza nao, labda huyu anakuja atakuja kunikamia. Kwa hiyo anafahamu jinsi gani ya kuja kuendo. Mimi Cannavaro huyu Nadir Haroub Upapa anasema alicheza na Drogba Tanzania na Ivory Coast, anakwambia Drogba anajua kabisa huyu kaandaliwa kuja kunikaba. Sasa anakwambia Drogba, anambia bwana Mkeenge, professional ni professional. Drogba katumia muda mwingi mpira tukiwa tunashambulia goli lao, yeye ananipigisha mimi story. Bwana mlima Kilimanjaro vipi? Anapasikia Zanzibar, Zanzibar papoje? Anakutengenezea urafiki, umuone Azife ni rafiki yake. Kumbe anakutoa katika hiyo focus ambayo wewe mwalimu labda amekwambia bwana, akigusa hakikisha mnagusa wote. Usitoe distance. Kwa sababu si ndo mnakaa kambini bwana, leo tuna mechi na Ivory Coast.
Yeah. Yeah.
Ivory Coast Drogba. Drogba jukumu lako wewe mzee wangu Juma. Kwa hakikisha. Kwa hiyo anakupigisha zile story, anakutoa mchezoni. Mwisho wa siku sasa unamuona kama rafiki yako, kumbe ni adui yako kiwanjani.
Anamtoa mchezoni au ndo uhalisia?
Ah no, yani mtu ambaye Juma unatakiwa wewe umkabe. Alafu anakuja, bwana mzee vipi?
Yaani anakutoa focus. Hiyo focus,
Yes, ndo na
Hiyo
yes.
wewe ndo mchezoni.
tunazungumzia ni miaka 10 iliyopita, si ndio?
Ni miaka 10 iliyopita.
Jana nimeona posti ya beki wa zamani wa Chelsea na Brazil, nani huyo? Thiago Silva, si yuko nchini hapa?
Thiago Silva.
Lakini ameandika kwamba ametimiza ndoto yake kwa kwenye sehemu za utalii za Tanzania.
Ya kufanyaje? Juma. Sasa issue ya utalii ni issue nyingine. Kwa hiyo Jusa unaweza ukaona.
Si ndio Drogba naye alikuwa anaulizia mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Yes.
Lakini okay. Wewe unaona ile ilikuwa ni sehemu sahihi kwake kuanza kuulizia Mlima Kilimanjaro.
Yes, kwa sababu inawezekana wakati wakiwa kambini hapati muda huo wa kutalii. Yaani focus inakuwa kambini na kwenye mechi.
Jusa, turudi kwenye script.
We.
Kwa hiyo sasa leo hii unaona tunaweza kuwakaribia kutokana na namba kubwa ya wachezaji wetu wa Kiafrika. Wako huko, wanaishi huko, wamezaliwa huko na baadhi yao wamekosa nafasi. Kwa hiyo akija huko akimtazama mtu kama, kwa sababu mtu kama Tuanzebe ndo alikuwa central defender juzi wa nani? Wa Kongomani. Tuanzebe amekulia kwenye academy za Manchester. Pale Carrington amezunguka sana. Inawezekana labda awe hajawahi kufanya mazoezi na Ronaldo kwa maana timu kubwa, lakini vichochoro vya pale anavijua. Ronaldo kwake sio mgeni. Hiyo ni timu nyingi tunazoziona wale, kwa sababu kama timu ya taifa ya Kongo ina wachezaji watatu tu ambao wamezaliwa Kongo, lakini waliobakia wote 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 kina Bongonda wamezaliwa Belgium, sijui yule golikipa Mpasi kazaliwa Ufaransa. Hakuna mtu mpya, yale mazingira wao wameyazoea. Ni kitu ambacho kimetusaidia mimi nafikiri kwa asilimia kubwa mpaka tunaona changes hizi, kwa sababu wakicheza hawaogopi. Lakini sisi zamani bwana leo bwana mechi fulani tu inakuwaje? Mechi haijachezwa tayari nyoo ushaanza kuwa na hofu. Lakini leo mtu kama Tuanzebe ama yule fullback Wan Bissaka hana anachokiogopa. Wan Bissaka anacheza West Ham, sio umeelewa?
Yeah.
Nani Bruno Fernandes anacheza Manchester. Noah Sadiki anacheza Sunderland. Bernardo Silva alicheza Man City, asema msimu ujao kapata transfer kwenda Madrid. Pedro Neto amecheza Chelsea. Hakuna uoga, wakina Kaembe wako Uingereza. Kwao ni kitu ambacho rahisi, lakini sisi juzi mnakuja kucheza Drogba katokea Chelsea. Sio umeelewa? Hamisi Yusuf waziri wa ulinzi katokea Yanga Afrika. Gap kubwa kiasi gani?
Kubwa kweli kweli.
Ndio hivyo.
Okay. Ehe, vipi kwako Juma? Kwako mechi ipi kwako ilikuwa na mvuto zaidi na kuifuatilia?
Nitaka nifuatilie Comeback ya Ureno baada ya kuona matokeo ya Argentina ya 3-0, si ndio? Niliona baadhi ya watu wengi wakianikiza hivyo, lakini pia niliona hata Roberto Lewandowski aliweza kuzungumza akasema kwamba kama kuna mtu kwenye safari hii ya kombe la dunia ana deserve kuweza kupata kila kitu basi ni Cristiano Ronaldo, na yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba ni shabiki wa Cristiano Ronaldo na alivaa pia na jezi ya Portugal. Kwa hiyo nilitaka kuangalia hicho, lakini kama unakumbuka Justa, nilizungumza nikasema kwamba hii ni mechi ambayo Ronaldo anatakiwa aende akacheze, asiende kwa ajili ya hayo matokeo ambayo anayo kichwani, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiona. Kama ndo ingekuwa ni Ureno ambayo imeshinda goli 3 na amezifunga Cristiano Ronaldo, alafu mechi inayofuata ni Argentina, si ndio, dhidi ya Algeria, Messi alikuwa anaenda kuscore, kwa sababu Messi ni aina ya wachezaji ambao wenye utulivu sana, ambaye hana hiyo pressure, kitu ambacho kwa Cristiano tumekiona hicho kitu akiwa nacho muda mrefu. Yaani Cristiano ni aina ya wachezaji ambao anatamani zaidi kufika mbali, anatamani zaidi mafanikio. Kwa hiyo inapotokea disappointment ya aina yoyote ile inamtoa ye mchezoni. Kwa hiyo nilikuwa nakiona hicho kitu, na miongoni mwa watu ambao unaweza ukamuuliza swali na akakujibu vizuri kuhusiana kati ya ushindani wake na Cristiano Ronaldo basi ni Lionel Messi. Tushai kuona maswali akiulizwa Ronaldo kuhusiana na Lionel Messi. Kuna moment ya shee kuchukua, kuna mechi moja ambayo ilikuwa ni ya kombe la dunia nadhani kama sio 2018 basi 2018 hapo. Mechi hiyo Messi alicheza akascore magoli, si ndio? Akaja akaulizwa Cristiano Ronaldo, mechi inayofuata mnacheza nyie, je, unaenda kujibu mapigo ambayo aliyofanya Lionel Messi? Alichukua maiki akaitupia kwenye maji. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao hapendi ushindani lakini anapenda kushinda. Kwa hiyo nilikuwa nakiona hicho kwa upande wa Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo nilitaka kuona katika age ambayo sasa hivi yuko nao, ambayo tunaamini kwamba ameshamachua kwa kiasi kikubwa kwamba anaweza akaiendea vipi game. Kwa hiyo ni hayo matukio ambayo nilikuwa nataraji kuweza kuyaona, lakini mwishoni nilikuja kuona baada ya kurespond baada ya mechi mashabiki wa Kongo walivyoanza kulitaja jina la Messi uwanjani baada ya matokeo ya Ureno, na aliona tu ngoja tu ili jambo lifanyaje liishie hapa hapa ili kuto kutengeneza hiyo story. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri na inaonyesha wazi kwamba Afrika namna gani ambavyo tumejipanga, kwa sababu
Ulimuona Cristiano Ronaldo kwamba amemezwa na ile fikra ya kwamba Messi jana aliscore 3, kwa hiyo I have to labda kulipiza kile ambacho Messi amekifanya.
Kabisa hiyo ipo, na hata ukiangalia baadhi hata wachezaji wenzake kuna namna walikuwa wanazungumza wakiwa uwanjani. Kwa mfano nitakutajia moment mbili Justa. Kuna moment ya kwanza wakati Ureno anaenda kushambulia, Bernardo Silva alipiga back pass ambao Ronaldo alienda kukutana nao na mpira ukatoka nje. Angalia namna ambavyo Bernardo alivyojutia ile pass kumpa Cristiano Ronaldo. Alienda akapiga mpaka zile billboard zile za matangazo. Kuna pasi nyingine ambayo alipewa Cristiano Ronaldo na Bruno, akapiga mpira ukatoka nje. Angalia reaction ya Bruno Fernandes, namna ambavyo alivyochukia kwamba kwa nini tunakupa pasi alafu unashindwa kufanyaje kuweza kuscore. Kwa hiyo nadhani hicho cha kwanza ilikuwa kinamtafuna, lakini jambo jingine ni kwamba Lionel Messi ametupia magoli 3, si ndio? Siku inayofuata wewe unaenda kwenda kucheza dakika 90 na haujapiga shoot on target hata moja, kwa sababu tu half time kilichokuwa kinazungumzika ni Cristiano Ronaldo kucheza dakika 45 pasipo kuweza kupiga shoot on target hata moja. Ameingia pia dakika 45 za kipindi cha pili, ameshindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nadhani ile pressure ilikuwa inameza zaidi, na pengine kama mwalimu angelijua ili mapema angefanya namna hata ya kumtoa Cristiano Ronaldo kwa ajili ya kumpunguzia hiyo pressure na huo mlima ambao alikuwa nao, kwa sababu ukiangalia Ureno, hata Rooney naye amezungumza, amesema kwamba kuna namna ambavyo timu ya taifa ya Ureno inacheza lakini haiko sawa.
Okay.
Anaamini pia kina Bernardo, kina Bruno Fernandes wamekuwa ni sehemu ya kushindwa kumfanya Ronaldo aweze kushine zaidi kwenye eneo la mbele.
Sawa sawa. Mechi zingine za raundi ya pili ambazo zilichezwa, mechi ilichezwa ya Czechia pamoja na South Africa.
Ronaldo akaushe bwana.
Mechi hii iliisha kwa sare ya goli 1-1, lakini walicheza pia Switzerland pamoja na Bosnia. Mechi hii iliisha Switzerland kuondoka na ushindi wa goli 4-1. Canada na Qatar, Canada wamemchapa Qatar magoli 6-0.
Mauaji ya Shalobela hayo. Shalobela hiyo.
Lakini Mexico na South Korea, Mexico wameondoka na ushindi pia wa goli 1-0. Kwa hivi sasa basi tukapate nafasi ya kusikiliza makala fupi huku sisi tukwenda mapumziko. Tutakaporejea hapa tutarudi tena kivingine zaidi kuangalia yale ambayo yanaendelea kwenye kombe la dunia 2026.
Nyota wa timu ya taifa ya Ghana Thomas Partey alipatiwa kibali cha kuingia nchini Marekani, lakini alizuiliwa kuingia nchini Canada ambayo pia ni mmoja wa waandaaji wa Kombe la Dunia 2026 kutokana na kesi kadhaa za ubakaji na unyanyasaji wa kingono zinazomkabili nchini Uingereza. Ingawa Marekani ilimruhusu kuingia nchini humo, mamlaka za Canada zilikataa ombi lake la kuingia kwa kuzingatia sheria zao za uhamiaji ambazo zinawapa maafisa mamlaka ya kuwazuia raia wa kigeni wanaokabiliwa na makosa makubwa ya jinai yanayoweza kuadhibiwa kwa kifungo cha miaka 10 au zaidi endapo yangetendeka nchini Canada. Partey anakabiliwa na jumla ya mashtaka 8 yanayohusiana na unyanyasaji wa kingono nchini Uingereza, huku yeye mwenyewe akiwa amekana mashtaka yote na kujieleza kuwa hana hatia. Lakini mbali na mashtaka hayo, mamlaka za Canada zilieleza kuwa wakati wa kuwasilisha maombi yake ya awali ya visa, Partey alidai kuwa hakuwa na mashtaka yoyote ya jinai yanayomkabili, jambo ambalo lilionekana kuwa taarifa ya uongo na kuongeza sababu za kukataliwa kwake. Lakini baada ya kukataliwa, timu ya mawakili wa Partey iliwasilisha rufaa ya dharura katika mahakama ya shirikisho la Canada wakitaka uamuzi huo ubatilishwe. Hata hivyo, mahakama ilitupilia mbali ombi hilo na kuthibitisha kuwa mchezaji huyo kutoruhusiwa kusafiri kwenda Toronto kushiriki mechi za Ghana katika Kombe la Dunia 2026.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
What's popping, my beautiful people? It's a girl here as a chill kama unavyoniona hapa. Yani nimevimba, nimejaa. Hiyo naita World Cup moment ya mwaka 2026 ndani ya PMTV. Unaambiwa kwamba hakikisha tu bando lako linatosha kwa sababu leo nimekuja na more info kutoka kipindi hicho cha nyuma mpaka kipindi hichi cha sasa cha World Cup ya mwaka 2026. Justa Julius, assalamu alaikum.
Alaikum salam, kaifa?
Kaifa halukum?
Alhamdulillah.
Ah, mashallah. Kakangu, sio tunakula ubwabwa pale eh?
Sijawahi kufanya vipindi vya entertainment. Kwa hiyo nilipofungua hapo nikapata energy fulani hivi ya kushusha hivi.
Kushusha nini?
Eh? Si nifanane nao na wale
Kushusha nini?
Ah.
watu wa yoyo, jia jia.
Ako umeshusha hujashusha?
Eh?
Umeshusha hujashusha?
Nimeshusha.
Em, geuka kidogo.
Ah. Sisi bwana akishusha mimi naogopa. Anyway, leo bwana nilikaa hivi katika kukaa kaa kwenye kutembea tembea zangu kaja kugundua kwamba kumbe tusijibane bane.
Eh.
Unajua sisi huku Bongo tumejibana bana sana, tofauti na Ulaya. Sio tunaelewana hapo. Tumeweza kuona kibongo bongo huku kuna management nyingi sana kama Wasafi, kampuni ya Wasafi ambayo ina manage wasanii.
Inasimamia wasanii,
Yes, at the same time Konde Gang na zinginezo ambazo pengine labda nitakuwa nimezisahau ndugu zangu.
Tuseme tu Kings Music.
Kings Music. Sio tukaonekana basi.
Namna hiyo.
Sije ikaonekana.
Tukaonekana. So, nimeweza kufuatilia huku kwetu bwana, watu wengi tumejigawagawa tu makundi mawili kwenye upande wa kuimba pamoja na kuigiza.
Yeah.
Lakini wenzetu huko kiduniani wapo, unakuta kwamba management ina sponsor, I mean ina manage vitu tofauti tofauti ikiwemo michezo mbalimbali, wachezaji mpira kama hawa nyumangu huku, na ukiachana hivyo michezo ya basket, lakini hiyo ni management imeshiba.
Okay. Okay. Kwa hiyo tunavyoizungumza agency huko nje, agency ina nafasi ya kumsimamia mwanamuziki, mwigizaji, mwanamichezo, wote wanaingia kwenye agency moja.
Yes. Yes. Aha. Ndio nilikuwa nataka nikuvute huko
Okay.
Yaani inamaanisha michezo Sisi tunasemaga michezo na burudani.
Mr. Julius.
Mm.
In fact haipaswi kuwa vile michezo na burudani.
Yes.
Burudani inahusisha kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo management za kwa namna kama nimekuelewa Zuu, management za duniani zinachukulia michezo kama sehemu ya burudani.
Okay. Mm.
Kwa hiyo zina manage paka na wachezaji na wasanii.
Ila sisi huku tunajibana bana.
Eh.
Hivyo wanaweza wakajifunza wasanii kupitia hili.
Mm. Sure.
Tunaweza kumwona msanii wa Marekani Jay-Z. Nadhani wote tunamfahamu. Japo mimi nilikuwa mdogo,
Yeah.
Mm.
lakini katika kukua nimeweza kumjua na kumfahamu vizuri baada ya kumfuatilia.
Eh. Mm.
Jay-Z bwana ni mtu ambaye ameimba, lakini kwa sasa hivi tumeona kama ame staff kidogo hivi.
Yupo kibiashara zaidi.
Yupo kibiashara zaidi.
Mm.
Ameweza kufungua kampuni yake inaitwa Roc Nation.
Mm.
Hii Roc Nation, ndugu yangu Justa, unaambiwa ni kampuni ambayo kwanza ni kubwa worldwide.
Yeah. Yeah.
Ni international.
Mm.
Lakini tumeweza kuona Jay-Z ameweza kufanya kitu kikubwa sana katika upande wa wachezaji mpira.
Mhm.
Japo katika kampuni yake ana michezo mbalimbali, basket, wanamuziki. Nadhani wanamuziki mnawajua.
Mm. Yeah.
Sasa tukija huku kwa wachezaji wa mpira tumeweza kuona kuna wachezaji tofauti tofauti ambao wanajitamba sasa hivi wapo kwenye FIFA, ambao wanafanya vizuri.
World Cup.
Mm.
Sasa nimekuja na listi yangu 10 tu leo kwa ambao wanaotutazama hapa, pengine ulikuwa hujui, mimi nataka nikufahamishe.
Eh.
Wa kwanza kabisa mimi nampenda binafsi.
Mm.
Huyu bwana anatokea Brazil. Anaitwa Vini Jr. Kuna mtu asomjua jamani?
Mm. Hakuna simjua vile. Mm.
Huyu yupo katika kampuni ya Jay-Z ya Roc Nation. Na wa pili anaitwa Chris Richard kutoka USA.
Okay.
Na sasa hivi tunaona anachezea katika timu ya Marekani huyu.
Mm.
Na mwingine anaitwa Gabriel Martin.
Gabriel Martinelli.
Mhm.
Martin. Mambo haya. Mimi ndio maana nakubali sana watu wenye uwalaza hivi. Vipara mimi nawaelewaga sana. Wana akili nyingi. Mwanangu ya mbali hiyo. Umetisha. Hey. Yaani ukiona nimepinda pinda kidogo.
Na kuingilia.
Hapo Zu amejustify hapo, anataka hakikishe kilo safi.
Hapo mimi nimetiki. Atataja nyingine. Uzuri ni kwamba atafunguka. Na hapa ni sehemu ya kufunguka.
Eh. Ehe.
Yes.
Mapepo yote yataongea.
Ehe.
Yes. Huyu mwingine anaitwa Yani Diomande.
Okay.
Huyu Diomande huyu. Huyu tumeweza kuona hata kipindi hiki cha FIFA ya mwaka 2026 ametamba sana na Jay-Z, mapicha yamekuwa mengi sana pale na mavideos. Huyu anatokea katika nchi ya Ivory Coast, lakini anacheza Sports CP.
Mm.
Kama sikosei.
Anacheza, yes, anacheza timu ya RB Leipzig ya Ujerumani.
Yes. Yes. So na mwingine anaitwa Endrick Felipe.
Endrick.
Endrick. Yes. Endrick Felipe huyu ni mchezaji kutoka Real Madrid ambaye yeye anatambulika, ni mtu ambaye ametokea Brazil huko, amezaliwa huko lakini sasa hivi anachezea timu ya taifa ya Brazil.
Mhm.
Na mwingine anaitwa Johnny Yebo.
Mm.
Johnny Yeboah wa Ecuador.
Aha, huyu anatokea katika nchi ya
Ecuador.
Ecuador. Justa tupo.
Tupo pamoja, tupo pamoja.
Hiyo ni listi yangu, amebakia wachezaji wanne. Huyu mwingine anaitwa Lucas Paqueta.
Mhm. Mm.
Kiungo wa zamani wa West Ham.
Yes, huyu anatokea Brazil. Alafu tuna Armando anatokea Mexico, alafu tuna Douglas Santos.
Mhm.
Huyu ni mchezaji wa Abdul Mkenge bwana huyu. Yeye anatokea Brazil. Na mwingine anaitwa Chadi Riadi.
Mm.
Huyu ni mchezaji kutoka Morocco. Mimi naweza kusema kwamba huu ni jambo zuri sana ambalo amelifanya Jay-Z, na ni msanii ambaye tunaweza kuona still anakuwa katika kiuchumi zaidi, kwa sababu ukiangalia listi ya wachezaji ambao nimewataja hapa wameweza kuonekana katika FIFA pia, na ni viungo baadhi yao, wengine ni mnahitaji wale wanaokaba
Mm. Yeah.
Na kuna mabeki, kuna mawinga, hapo kuna kiungo Paqueta, kuna washambuliaji wengi Vini,
mabeki. Yes.
Washambuliaji eh.
Yes.
Endrick, sijui kina nani hapo.
So Justa, mimi nimeweza kuona kwamba wasanii wetu wa Kitanzania ambao nao wamefungua management zao kama kina Nandy wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu timu tunazo na zinafanya vizuri.
Mm. Mm. Yeah,
Pengine wanaweza wakachukua mfano kwa Jay-Z hapa kwamba yeye hajajilimit, ila ametanua fursa kwa vijana na vijana wanaonyesha uwezo wao, na mwisho wa siku watu tunachokitaji it's all about money, money, money.
of course.
Yeah.
Mhm.
So me that is my thing. So we kama utaji hela endelea kujibana, lakini wasanii
Endelea kujibana eh. Ina maana eh?
Hapo kashataja cha pili baada ya upara kama unakumbuka. Ya kwanza tulitiki kwenye muonekano. Tukasema nyingine atahitaja kadiri mapepo yatakavyofunguka.
Eh.
Kwa hiyo hapa kataja cha pili hela. Twende.
So mi binafsi hiyo ndo kitu ambacho leo nikasema nije nacho hapa, imradi kama mlikuwa mfahamu ndugu zangu, naweza kuwafahamisha na waliokuwa wajui waweze kufahamu, lakini pia wasanii waweze Kumuona Jay-Z katika jicho lingine pia la fursa kwao.
Mm. Okay. Yeah.
So mi yangu ni hayo tu, sina mengi. Kama kuna wapo ambao tumewasawa wanaweza wakadrop kwenye comment hapo.
Yeah.
Alafu drop pia ni msanii gani hapo tumshauri aweze kuweka mkwanja waigi zetu wa nini, sorry, au wa nini wachezaji wetu wa Kitanzania nao waweze kupata fursa hapa.
Waweze kuwasimamia.
Tuone siku moja Nandi ana manage Kibu Dennis.
Hata Diamond bwana, Diamond tajiri jamani.
Diamond ana manage labda nani pale, Mzamiru Yassin. Si ndio?
Yote inawezekana.
Inawezekana.
Amzamini Dickson Job.
Aha, Ostadhat.
Au pia kwa sababu huku unajua huku tuna ama agent ambao wanawasimamia wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo hata kwa wao ambao wanasimamia wenye agency za kusimamia wachezaji wanaweza wakapanua wigo wao waka
Okay.
Tumuone labda siku moja,
recruit na wasanii wanamuziki.
yes, tumuone siku moja labda Haji anasimamia labda nani mchezaji, Haji anasimamia msanii, labda tumuone sijui kule kwa wasanii nani, Babu Tale anasimamia mchezaji, Babu Tale anasimamia wasanii.
Yes. Yeah, sure. Yeah.
Ni fursa.
Tunamuona nani Carlos Mastermind
Ana
Yeah.
anakuja anamsimamia anamsimamia
mwandamizi kabisa huyo.
Mambo hayo.
Mario.
Mario.
Unaona?
Kwa hiyo yote yanawezekana.
Yeah.
Ni sisi tu wenyewe tusijibane sana, uwanja ni wetu.
Of course.
Mi napenda sana kipindi hiki cha FIFA, tumeweza kuona matukio mengi. Kina team Portugal huku, Cristiano Ronaldo tunalia sana huku. Maana huku warembo sasa hivi Cristiano Ronaldo amewachukua warembo wa Tanzania wote.
Bwana we.
Messi imebakia nyewe wenye vipara tu.
Au sio?
So
Ah, we Ronaldo, we unamkosea.
Ndio nilikuwa nataka niseme unitetee. Lakini hapo kuna somo kama pia tunalichukua.
Okay.
Kwa nini Jay-Z kwenye mpira na amebadilisha nini kwenye mpira?
Yeah, sure.
Kati ya vitu ambavyo vimekuwa bora sana kwa wachezaji wanaosimamiwa na Jay-Z, hasa ambao wanatamba sana kwa sasa, Diomande, Vini, sijui nani, ni kwamba kwenye branding, yani wanaandikwa sana.
Yeah.
Sijui kama umeelewa.
Sure.
Yaani wachezaji wamekuwa kama wasanii, wanaandikwa sana. Sasa kitendo cha kuandikwa sana tayari ni sehemu ya nini? Ya branding. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nimekiona zaidi. Anawafanya kama, yani anawafanya wachezaji wawe maceleb totally.
Yes.
Yeah.
Muonekano, branding, yani karibia kila kitu kinachohusiana na
Yes.
Na unajua kwa sababu gani anafanya hivyo? Kwa sababu mara nyingi unaambiwa msanii, ukiwa mtu wa kuonekana onekana na kuzungumziwa zungumziwa sana, hata fursa ni rahisi kukukimbilia zaidi. Kwa hiyo unakuta yeye katika wachezaji wake pale, tukiangalia kama Vini ana kampuni pale ambazo anazozitangaza. Ushanielewa? Kwa hiyo hatuwezi kuzitaja.
Hatuwezi kuzitaja.
Kwa hiyo pale still tunaweza kuona Jay-Z kuna percent ambayo anaipata pale.
Lakini unajua kingine, unaona mpaka leo hii wa Roc Nation imefanikiwa kuwasajili hao wachezaji au pengine hata chipukizi hao ambao wamechipukia hivi miaka karibuni kutokana na imani ambayo Jay-Z ameshaitengeneza.
Yeah. Sure.
Yaani Roc Nation hajajenga tu ile pap pap, yani kama Roc Nation inamiliki Rihanna, inamiliki Lil Uzi, sasa hivi Ayra Starr yupo Roc Nation.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa kwa nini ukija ukiletewa proposal kwamba sisi tunataka tukusimamie unakataliaje Roc Nation?
Limeisha hilo.
Kwa watu wanatakiwa wajijenge tu.
Linawezekana.
Kuna siku atasimamia watangazaji na wachambuzi.
Of course.
Yeah.
Sisti, uko kwenye football science leo kuna nini?
Bana, nafikiri kwenye kuanzia kwenye tumwage kwanza.
Mimi naaga ndugu zangu.
Ah, ndo tunakimbia na hivyo Zuu. Ah, basi sawa.
Kamshike hata mkono.
Wastadha tunawahi biriani mimi.
Haya bwana.
Bwana, kama kwenye World Cup umeona siku hizi marefari kuanzia kwenye Club World Cup mwaka jana ilifanywa kama majaribio, wanavaa hivi vidude kama umeviona sana kwenye zile intercom zao.
Masikio.
Yes, kwenye masikio huko huko. Ni kitu gani? Ni kifaa gani? Ni ref cams, ni referees cameras.
Yes.
Ni kamera ambazo wanavaa waamuzi uwanjani. Sasa ni kwa sababu gani wanavaa? Ni watu wametaka kurahisisha mpira, tuone mwamuzi yeye huwa anaona vipi uwanjani. Hiyo ni experience kwa shabiki, lakini pia inaweza kutumika kama sehemu ya kumhukumu mwamuzi kwenye maamuzi yote atakayofanya. Sasa hii ref cam imeanza kwanza imeanza kugunduliwa kwenye miaka hii 2020 mpaka sasa, lakini mwaka jana ndo rasmi imeanza kwenye michuano rasmi ya kimataifa kwenye Club World Cup kule nchini Marekani. Na ina faida zake. Kwanza, kwa nini? Lengo la kwanza ni kama nilivyosema, kuwapa experience mashabiki. Refa huwa anaona vipi, si ndio?
Yeah.
Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna kusaidia mafunzo ya waamuzi, kwa sababu mle mle kwenye kutumia ile kamera yake utajua alikuwa umbali kiasi gani na tukio. Kwa hiyo alipaswa kuwa eneo la tukio labda, au alikuwa karibu zaidi na eneo la tukio. Kwa hiyo inatumika kama sehemu ya postmortem kwake na kwa marefari wenzake.
Yeah. Na inatumika pia kama judgment.
Lakini yes, kama judgment kumjaji yeye.
Yeah.
Lakini ni teknolojia hii ina sifa gani? Kwanza hii ina AI imaginations ambayo ina AI stabilizations pia ambayo ni inakuwa na kama stabilizer ndani yake. Kifaa ambacho kina refa akiwa anakimbia si kamera inakuwa inatingishika.
Yeah.
Kwa hiyo yenyewe kuifanya ile picha iseto.
Lakini yenyewe
Kuna kifaa cha AI ambacho kipo ndani yake, kwa hiyo ina teknolojia hiyo, lakini pia ina rekodi ubora wa juu wa video.
Mm. Okay.
Kama unaangalia siku hizi hata kwenye matukio inatumika kuonesha matukio uwanjani pale mpira ukiwa unaendelea. Kwa hiyo na yenyewe pia ni HD. Na ukiachana na yenyewe kuwa HD, pia ina memory kubwa ya kuhifadhi mechi, matukio tuseme, ukubwa wa matukio makubwa zaidi, hata kama mechi itachezwa masaa 2.5.
Matukio. Mm. Mm.
Lakini pia ina faida kwa watu tofauti. Faida ya kwanza ni, tutarudi kule kwenye introduction, kwa shabiki anapata experience ya mwamuzi, kwa mwamuzi alikuwa anaona vipi ile tukio.
Ndio.
Lakini faida ya pili ni kwa wanaomjaji kwenye postmortem, yeye mwenyewe, lakini pia wale wanaomjaji kupata ile judgment sahihi kwamba hapo ukufanya bora, hapo ulifanya bora.
Mm. Yeah.
Lakini sehemu nyingine ni kwa wachambuzi. Wachambuzi wanakuwa wanaitumia studio, mfano kama kwenye kuangalia positioning yake ilikuwa umbali gani, la utaona ni kwa namna gani pia inatumiwa kwenye kufafanua matukio mbalimbali kwenye maamuzi ya nje ya mchezo. Mfano kesi imeenda kasi au kuna zile kadi, sijui mtu hajapewa kadi lakini tukio lilifanyika uwanjani likasahaulika kuamuliwa uwanjani, linaenda kuamuliwa nje ya uwanja.
Yeah.
Mfano kama kwa huku kwetu tuna ile kamati maarufu ya saa 72, ile ref kama inaweza kutumika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni teknolojia ambayo imerahisisha mchezo zaidi kwenye eneo hilo la maamuzi ya judgment pale uwanjani kwa kutumia teknolojia.
Okay.
Kwa hiyo leo kwenye Football Science ya PMTV World Cup Moments tumekuja na trend ya teknolojia ya pili baada ile ya kwanza ambayo Raymond alielezea Jumatano, ambayo ilikuwa inahusu mpira una teknolojia ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Leo tumekuja na mwamuzi anatembea na teknolojia kwenye mwili wake.
Unaona ina umuhimu wa kuwa implemented kwenye ligi tofauti tofauti?
Ni muhimu sana kwa sababu moja kati ya kilio kikubwa sana kwenye ligi yetu ni issue ya maamuzi. Sasa mwamuzi unamhukumu duniani.
Ah, so yetu. Mimi sijazungumzia yetu. Wewe sasa sisi uwe
Sasa natoa case study yetu kwa sababu inaongoza kwa kulalamikiwa sana.
sasa yetu sisi, unajua sisi tukizungumza yetu sasa hivi tuje kupata hiyo
Tech ni mbali, lakini kwa duniani faida yake kubwa sana kwa sababu ukiangalia inaondoa kwanza, mwamuzi anakuwa anaogopa kwamba hapa hivi nisipofanya vizuri nitahukumiwa.
okay. Mm.
Sasa hii pia ina rekodi sauti hata ya mwamuzi.
Yeah.
Sasa mwamuzi kuna waamuzi ni very rude kwenye mchezo. Mchezo ukiwa unaendelea, mwamuzi anaweza kumtukana mchezaji. Sasa ukiwa umevaa kifaa ambacho kinakurekodi utatukana, hauwezi kufanya. Kwa hiyo nafikiri ni kifaa muhimu sana pengine kuliko hata VAR.
Mm.
Mimi VAR ile siikubali. Kwa hiyo hii ni muhimu kwa sababu inarahisisha vitu vingi na inampa nidhamu mwamuzi yeye mwenyewe.
Okay. Mm.
Na inawapa hata nidhamu wachezaji pia.
Sasa basi, kwa hivi sasa tuende mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa, tutakuja na segment nyingine kabisa kuja kufahamu historia. Leo hii Abdullah Mshindo Mkenge mkongwe atatuletea historia ipi kwenye World Cup ambazo zimepita au kwenye hii pia ambayo inaendelea. Lakini vile vile Cecilia Martin tutaendelea kuwa naye hapa hapa akija sasa kuzungumzia tactics kwenye World Cup.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Hey, sasa huu ndio ule wakati wa historia pamoja na trending tactics ambazo tumepata nafasi ya kuziona kwenye World Cup 2026. Pengine hukupata nafasi ya kuzingamua au hukujua lile tukio lilitokeaje tokeaje na kwa nini ilikuwa vile. Basi huu ndo nafasi ambayo unaipata peke yake ya kufahamu kwa nini tukio lilikuwa hivyo, kwa nini mpira ulipasiwa vile, kwa nini referee ama kocha aliamua tukio liwe vile kwa namna ile ambavyo lilitokea. Mimi naitwa Justa Julius, Abdullah Mshinda Mkenge pamoja na Cecilia Martin tunakuwa nao kwenye upande huu hapa. Mkenge atatupa historia, alafu Sisti atakuja kutupa trending tactics, si ndio?
Yep.
Ndio.
Haya Mkenge, tuanzie hapo kwenye eneo lako la kutamba sasa.
Leo hatuendi mbali sana Justa. Leo tunaenda 2006.
So mbali.
Miaka 20 mpaka leo jue.
We, 2006 ni miaka 20.
Kwa sababu 2006 sasa 2026.
Sasa mpaka sasa miaka 20 bwana.
Ni miaka 20 ambapo kwenye fainali kama hizi za kombe la dunia Ambao zilifanyika nchini Ujerumani na Waitaliano wakapata kikombe hicho, fainali waliofunga Ufaransa.
Nazeeka.
Kwa hiyo tutazungumzia mchezo wa fainali tu ambao ulikutanisha Ufaransa na Waitaliano. Kilifanyika kitendo ambacho kilimnyima nafasi ya kuwa mchezaji bora wa dunia, alikuwa ni Zidane. Alikuwa na mashindano mazuri kabisa kwenye tournament, lakini tukio lake la kumpiga kichwa Marco Materazzi kwenye fainali likamdogosha na kumuondolea sifa ya kuwa mchezaji bora. Lakini kama kuna kitu ambacho mpaka leo dunia haijui, kitu ambacho Materazzi alizungumza na Zidane, kwa sababu Zidane mwenyewe hata akiulizwa hasemi nini aliongea na Materazzi, na Materazzi mpaka leo akiulizwa hasemi kitu gani aliongea na Zidane. Lakini nafikiri tuanzie katika mchakato wa timu ambayo timu ilivyoitwa. Timu imeitwa Waitaliano, Marcelo Lippi kocha akamwita Materazzi. Waitaliano wengi sana waka question ni beki gani huyu unamuita, kwa sababu watu wanaamini kuna mabeki ambao walikuwa ni mahiri kuliko Materazzi, lakini Marcelo Lippi akakazia msimamo wake, Materazzi ana kazi yake anakwenda kuifanya katika mashindano. Materazzi kaitwa, timu imeenda katika mashindano Ujerumani, wamecheza na nusu fainali wamewafunga wenyeji. Yes, nusu fainali wamewafunga wenyeji, bao kapiga Fabio Grosso na bao lingine kafunga Alessandro Del Piero. Mechi imeenda mpaka extra time. Kwenye extra time watu wakiamini mechi inaenda kwenye matuta, Wajerumani wameduazwa nyumbani kwao goli mbili. Goli moja Kev, moja anapiga Del Piero. Wakati Wajerumani wapo kwenye kujiuliza imekuwaje wasawazisha, enda kwenye penati, Grosso anakuja kupiga chuma cha pili. Mchakato ulivyoanza kwa bwana Materazzi, mechi imeenda. Zidane alikuwa ni mtu ambaye ni msumbufu, lakini pia amewahi kucheza nchini Italia, na kwa sababu amewahi kucheza Juve, na miongoni mwa watu ambao ukitaja idadi ya mastaa Justa waliowahi kupita Juventus ni pamoja na Zidane. Kwa hiyo Zidane anakifahamu pia lugha ya Kiitaliano. Sasa pale mpaka leo kitu ambacho kimeushangaza ulimwengu mpaka leo ni kitu ambacho hakijawekwa wazi, kwa sababu ni wote wawili, na kipindi kile hata hii taaluma ya VAR haikuwepo, kwa sababu kuna
Haikuwepo. Hata taaluma ya kusoma lips. Unajua siku hizi ukimtukana mtu pia una
yes, na kutokea pale, kama unakumbuka sisi, kutokea pale ndo zikaja hizi taaluma, wametafuta wataalamu wa kusoma lips. Na kombe la dunia msimu huu ukienda kuongea na mchezaji mwenzako, mkiwa mnapiga stori za kawaida hivi haina shida, lakini mkianza mizozano, ukiweka hivi,
Ukiziba hivi.
Alafu kafanya hivi.
mzee wangu unanyolewa, wanajua kabisa lile ni tusi. Yes, kwa hiyo kipindi kile hakuwepo na hiyo taaluma, lakini usaidizi wa mwamuzi wa pembeni, no fourth official. Mwamuzi anageuka anamshangaa Materazzi tu amelala. Akaitwa na mwamuzi wa fourth official, anamwambia na kitu gani? Sema anakamalizia tukio. Zidane amempiga kichwa. Mwamuzi hakuwa na neno lingine, akaenda pale akatoa mwenge ya Zidane kawasalimie. Of course ilikuwa ni msaada mkubwa sana kwa Waitaliano, kwa sababu ukimtoa mtu kama Zidane, mtu ambaye Wafaransa wao wanasema aimeja kwetu 98, anasema ukipata mpira wewe mpasie Zidane nini afanye. Sasa ameenda katika fainali, huyu anatakiwa kupasiwa mpira, hayupo. Kazi kwenda kwa nyepesi. Mechi imeenda kumalizika, Wafaransa wameenda wameshinda mechi, lakini licha Zidane kutoka, mechi imeenda kwenye penati. Isivyo bahati, nakumbuka miongoni mwa watu wamekosa penati ni David Trezeguet. Yes, Trezeguet alikosa penati.
Trezeguet.
Kaka, hizo Trezeguet mkiwa kwenu Kishumundu. Ukikaa Kishumundu utaja Trezeguet. Huku mjini David Trezeguet amekosa penati, na penati ya mwisho ameenda kupiga Fabio.
Sawa.
Now. Unajua huyu ananichekesha. Penati ya mwisho ameenda kupiga Grosso. Grosso ambaye alipiga goli la pili la kuwaua Wajerumani ndio alipiga penati ya mwisho kwenda kuwaua Wafaransa. Mimi kufikia hapo, bye.
Okay. Basi sawa.
Justa kwenye hivi vitu vya kale wanasema vya kale ni dhahabu. Namuuliza Mkenge swali. Najua hata alijibu. Nitajie waliofunga magoli kwenye fainali ya 2016 ya UEFA Champions League kati ya Barcelona 2015 kama sikosei, kati ya Barcelona na Juventus.
Na hawajakutana nao 2005 au ngapi?
15.
2015. Alikuwa ni Barcelona na Juve, goli alifunga Neymar. Nakumbuka Neymar kitu kama Tevez. Tevez na Pogba. No, na Suarez.
Unajua kwa nini amepata shida? Vile vitu vya kuanzia 2009 kushuka chini huwa vinakaa sana kwenye akili za watu wengi ambao waliangalia mpira kipindi kile. Hivi vya hapa karibu ni vigumu. Sijui ni kwa nini.
Lakini nimepata nimekosea.
Hivi hiyo kitu naosha kigundua.
Subiri, nimepata nimekosa.
Sasa hapo na mimi nilikuwa pia nimesahau, lakini najua mechi ilisha 3-1.
Kwa hiyo uliuliza kitu ambacho naomba umesahau.
Unajua kwa nini nimeuliza?
Mungu we.
Lengo langu, sikiliza sasa, lengo langu alikuwa ni kukupima wewe kama unajua hujui.
Nchi ngumu hii.
Lakini ni kama sasa hivi mimi nimeiona sana hii kitu ipo trending sana. Mimi naweza nikawa nimesahau wafungaji wa mwaka juzi. Lakini wa 2019 siwezi kuwasahau.
Mechi gani? Wewe mechi gani? Wewe taja mechi gani mimi nitakwambia.
Mfano finali ya 2022.
22 ambayo ilikutanisha nani na nani?
Umeona?
Hawa nitajie timu sasa.
Sasa kuanzia tu hapo tayari hata timu pia kazisahau.
Sasa sisi 2021 tumeweza Chelsea, sisi tumechukua kikombe.
Yaani unajua kwa nini nimesema hivyo?
Tumefunga Man City. Goli napiga Kai Havertz, ngoma ipigwa Ureno.
Hiyo ni 2021,
2021.
Yaani kwa kifupi Mkenge kwenye hiyo inawezekana ikawa ina apply kwa watu wengi, lakini kwa Mkenge haifai.
22.
Yaani wewe nitajie, ukinitajia mechi, mimi nitakwambia
Hai apply.
Lakini sasa aya sawa.
mechi imeishaje.
Context yangu ni kwamba umegundua kama vitu vya sasa hivi vinasahaulika kuliko vile vya zamani.
Unafikiri kwa nini? Kitu ambacho nitakwambia kiukweli sisi, vitu vya kileo vimekuwa vyepesi sana. Mimi nitakwambia.
Okay.
Na ndio maana watu wengi, mimi mwenyewe binafsi nimepunguza hata kutazama mipira.
Sawa. Sawa. Haya sawa, tutapata nafasi ya kujadili hilo hapo baadaye, lakini twende kwenye trending tactics kwenye World Cup 2026.
Juzi tulileta clip nyingi, ikawa inachanganya watu, si ndio? Lakini leo tumekuja kwenye kombe la dunia, kuna tactics ambazo timu nyingi zinatumia. Leo tumechagua mada moja. Tunajua timu huwa zina njia za kufika kwenye goli la mpinzani. Kuna njia tatu tu kimbinu. Kuna njia ya kupita katikati, kupass through block au kama ni press, kupass katikati ya ukuta au kuta za uzuiaji za timu pinzani, lakini kuna kupass around, kupita pembeni kwenda kutegemea crosses, lakini kuna kupita juu baada ya hizo njia zote mbili kushindwa. Sasa leo tumeleta clip tatu tu ambazo zinaonyesha hizo njia tatu tofauti. Clip ya kwanza ni njia ya kupita katikati, ilikuwa ni mechi kati ya Argentina dhidi ya Algeria. Yale magoli matatu ya Messi, tumechukua goli moja ambapo lilikuwa ni ndio goli la kwanza la Messi ambalo alipasiwa na De Paul.
Claude Depo, mtudume huyo.
Sasa utaona kwenye hii clip namna gani timu ina pass through the press. Utaona huyu ni De Paul, alikuwa na option nyingi za kupasia. Lakini ukiangalia hapa hivi utaona kwenye hii engo, utaona kwanza kulikuwa kuna discipline ya hawa Algeria kuzuia.
Kina Mandi.
Wameseti block yao vizuri, haipitiki. Angalia wapo kwenye block ya 4 4 2, wawili hapa hivi, wanne wanne. Sasa angalia intelligence ya De Paul. Alikuwa anaweza kumpasia mtu Mac Allister pamoja na Enzo Fernandez walikuwepo, lakini pia kulikuwa kuna Messi, kulikuwa kuna Lautaro Martinez. Akachagua ni nani yupo kwenye sehemu sahihi. Akimpasia huyu, hii pasi itachukua mchakato mrefu kufika hadi huko. Hizi za hapa zote mbili. Lakini akachagua kumpa Messi. Positioning ya Messi inauliza wachezaji wanne maswali. Kuna hawa viungo wawili, je, tugeukie kwa Messi? Na kuna hawa mabeki wawili, tumfuate Messi, tumwachie Lautaro. Kwa hiyo De Paul alitumia akili kubwa sana kupass through, ku break line ya Algeria. Sasa utaona kwenye hiyo clip, angalia alivyo break hiyo line na Lautaro mikimbio yake pia ikawavuta wachezaji wa Algeria, Messi akapata muda na nafasi ya kushoot. Bang. Inajirudia.
Na kingine sorry, kwa kuiongezea hiyo.
Yes, inaendelea, endelea.
Umeona Depo hiyo pasi yake? Advantage ya pasi hii imevunja mistari miwili ya ulinzi.
Yes, mstari wa washambuliaji na ule wa viungo.
Yes, imevunja mistari miwili.
Aya, twende kwenye trend nyingine. Trend nyingine ni kupass around. Hii ilikuwa ni kupass through the block. Kwenye kupass around tumechukua Ureno kwa Ronaldo. Ilikuwa ni goli la Joao Neves. Na ukiangalia kwenye ile goli utaona Ureno mara ya kwanza wanapita huku pembeni. Upande huo wanapiga cross, cross inashindwa kwa sababu inapitiliza. Wanaokoa mpira wa kwanza wapinzani wao DR Congo.
Vitinha tena huyo.
Vitinha anapiga tena kule pembeni ili apate mwanya wa pass around. Lakini utaona kwenye hii situation hapa hivi kuna vitu viwili vimetokea vya haraka haraka. Kwanza ni concentration ya mabeki wa DRC Congo na Ronaldo ikampa nafasi Joao Neves ku attack space ambayo ilikuwepo nyuma ya ukuta. Sasa utaona namna gani hapo walifaidika na hiyo situation. Bang, inajirudia. Kama una
Sema sisi ambacho mimi kimenishangaza kwenye hili bao la Joao Neves. Unajua Joao Neves ni mfupi kwa Tuanzebe, ni mfupi kwa Chancel Mbemba mzee wangu, lakini karuka yeye hewani na amescore.
Kwa Mbemba. Positioning na movement zilikuwa sahihi. Umeona?
Ni kweli.
Positioning na movement ndo zilikuwa sahihi.
Na hao wameona akili yao wote ilikuwa ni kwa Ronaldo.
Yes, ndio nilichokuwa nimetoka ukisema mwanzo. Kwa hiyo alikuwa na faida yake pia.
Yeah.
Lakini tunaenda kwenye trend ya tatu.
Faida yake ni kubabaisha tu kaka.
Tunaenda kwenye trend ya mwisho. Trend ya mwisho ni tunaangalia namna gani sasa timu imeshindwa kupita kwenye hizo njia mbili za mwanzo. Njia ya katikati na njia ya pembeni.
Njia pembeni.
Kuna njia ya juu. Kwenye hiyo njia ya juu tuna hii clip hapa, ilikuwa ni mechi kati ya England dhidi ya Croatia. Pasi ya Ivan Perisic. Pasi kutoka nyuma inamkuta Ivan Perisic, anamsetia mchezaji mwenzake anafunga. Utaona hii clip, angalia namna ambavyo inajirudia. Wana hapa Uingereza tayari wapo kwenye block.
Tap.
Hakuna namna yoyote unaweza kubreak hii block ambayo ipo compact, ipo pamoja sana. Huwezi kupita pembeni kwa sababu amekava mapana uwanja, unamuona mchezaji kakava kila sehemu. Mbele unaona kina Harry Kane wapo hapo mbele.
Na hata kiidadi wao wako wengi.
Hata kwa idadi kila kitu. Wao wachezaji 11 wapo kwenye ile eneo dogo, kwenye distance ndogo.
No, nasemea Waingereza.
Yes, ndio. So umeona?
Weka pause, Waingereza wako wengi.
Waingereza umeona wapo kwenye muundo gani? Wapo kwenye muundo wao.
Yaani kuna 1 2 3 4 5 6
Wapo wote.
Wapo wote.
7 na wako 9.
Umeona wote. Approximately ni wote kwa sababu kuna mchezaji huko yuko kwa huko chini. Angalia, wanaamua kupita juu, anamsetia mwenzake, anafunga. Kwa hiyo utaona hizo njia tatu namna ambazo zimetumika, lakini sijasahau set pieces. Njia ya mwisho, unaona ni mechi ya England dhidi ya Croatia. Ni Declan Rice anayepiga. Kwa hiyo kama anapiga na mguu wa kulia, haiwezi kwenda golini. Lazima mpira utajikunja paka kwenye eneo ile hapa hivi. Angalia positioning ya Harry Kane. Mpira unapodondoka ndio yeye alipo.
Kama kajitoa hivi.
Ni kama alikuwa, sio kwamba alikuwa haelewi kinachoendelea. Positioning yake inaendana na huyu mtu anayepiga, anapiga outswing, sio in swing, haielekei golini.
Anatolea nje.
Inaelekea nje. Kwa hiyo
Nje.
Nje.
akajiposition maeneo haya. Hawa Croatia hawajashtuka, wakamark ile eneo lao kwa ukubwa na wakamark wachezaji baadhi.
Na wenyewe wamejaa ndani, wamesahau nje kuna kitu gani.
Yes, wamefanya zone marking, lakini Harry Kane alikuwa tayari ameshapiga hizo calculations. Angalia kitu kinachoenda kutokea. Declan Rice anapiga outswing, inamkuta Harry Kane, bang.
Bwana hiyo eda kama kapiga na mguu.
Okay.
Inajirudia ya mwisho. Bang. Kwa hiyo umeona? Kwa hiyo hizo ndo mbinu ambazo leo tumekuja nazo, namna gani timu inaweza kufika kwenye lango la mpinzani pale ambapo mpinzani anakuwa anazuia.
Yeah. Ose.
Nini?
Nimesema okay.
Amesema ose.
Basi kwa
Kisukuma oke ndo ose. Wewe usituongelee Kisukuma kwenye kipindi bwana.
Sawa, basi kwa kusema hivyo, kwa historia ambayo tumeipata leo, lakini kwenye tactics ambazo tumepata nafasi ya kuzishuhudia kutoka kwa Sistinho Martin pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge. Sisi kwa wakati huu basi twende kwenye game ambazo zinatarajiwa kuchezwa leo, twende tukaangalie pia prediction ili kupe picha ya nini wewe ukafanye kwenye mkeka wako wa pmbet.co.tz. Tumerejea tena na tunaendelea kuwa na pmbet.co.tz. Nenda kabashiri kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli, na huu ndio ule wakati ambao utafahamu sasa kwenye mkeka wako wa PMBet ili uweze kuondoka na Toyota IST kwenye msimu huu wa Daka Ndinga unatakiwa ufanye nini kwenye mkeka wako. Mkenge pamoja na Juma Shaban watatupa prediction ya mechi ambazo zinaenda kuchezwa kwa siku ya leo, kuanzia na mechi ya USA na Australia, mechi ambayo inatarajiwa kucheza majira ya saa 4 kamili za usiku. Mkenge, unaondoka na nani?
Naondoka na mwenyeji.
Unaondoka na mwenyeji US.
Yes. Yes.
Juma,
Tampa Marekani goli 2.
goli 2 Marekani.
Yes.
Sawa. Twende kwa Scotland na Morocco. Wanacheza majira ya saa 7 kamili za usiku. Mkenge,
Scotland, Morocco, mimi naondoka na Morocco.
unaondoka na Morocco.
Yes.
Okay. Juma,
Mtapa wafungane.
wafungane.
Yes.
GG yo.
Okay. Sawa. Brazil na Haiti saa 9 usiku wanacheza leo.
Ah, bwana.
Pweza.
Pweza kizani hiyo.
Kwamba
Utoe mwiba wala mfupa.
Wewe unabugia tu.
Brazil tena hiyo.
Brazil eh? Haya, sawa. Juma na wewe hivyo?
Nampa 2+ Brazil.
2 plus Brazil.
Yes.
Sawa. Haya, Uturuki na Paraguay majira ya saa 12 alfajiri tunakutana kwenye hii mechi. Unaondokana nani Mkenge? Uturuki na Paraguay.
Uturuki na Paraguay, mimi nafikiri GG.
GG. Juma?
GG.
Basi sawa, hizo ndo mechi ambazo zinatamatisha kwa siku hii ya leo mpaka kufika asubuhi ya hapo kesho. Nenda kaweke mkeka wako kwenye www.pmbet.co.tz au kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeandaa kipindi hiki leo cha World Cup 2026 Moments, sisi tunakutakia siku mwema.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.